Eh bwana, huyu ndo alilambisha majani, sio alinizalilisha, au sio? Sasa nasema hivi, tarehe 22 Jumamosi, au sio, siku ya mtoko wa wananchi. Eh bwana, we mzee, sijui utapitia sehemu gani. Umefanya mazoezi kweli ya kutosha?
Hebu mshikeni, anaweza kaanguka tena.
Amna. Niko fiti, niko sawa, niko timamu, au sio bwana? Eh bwana, Jumamosi we mzee, sikubali tena mambo kama haya. Umenizalilisha sana kwanza.
Upanga kwa shingo Mohamed Hussein Machinga anatengewa tena Machinga anatoa pasi kwa El Said.
Play kile kivideo kile, maana ndio watu wataelewa vizuri kitu gani nilimfanya huyu mtu.
Oh, El Said anafunga goli zuri sana, amemlaza chini msanii wa Bongo Flava.
Yeye kakimbilia kwenda kulinda goli. Sisi watu tuna akili nyingi, tushamuona the man who saw tomorrow. Nishamuona kitambo huyu anataka kwenda kupiga block pale, nikamwambia subiri. Tap, nikairisha, nikapita huku, nikafunga. Bana, hawa wasanii tutakuja kuwaua siku ya Jumamosi. Muwe tayari. Mimi nawaambia, lakini bana, maki nimesikia mnataka kuleta mamluki. Msilete mamluki. Msanii anayeruhusiwa kucheza siku ya Jumamosi lazima awe katoa album na kafanya launch. Kazindua hiyo album kama kipindi chenu kile mnazindua, mnajaza pale Diamond Jubilee.
Yeah.
So msanii sasa hivi sijui ana nyimbo yake moja online sijui huko, afu mnatutetea hao wasanii hao hatuwataki sisi.
Wote wana album, wengine wana EP nini, ndio hivyo. Wote wana album kama kina Phobia. Phobia na album mbili sasa hivi.
Sisi tunataka watu kuwa wasanii ambao kweli tuje pale tuwapigie ndiki pale, tuwa bana kama siku ile tena. Mimi naye haiwezi kujirudia.
Haiwezi kujirudia, haiwezi. Ile kwa ndo siku ile tu. Nilibahatika siku moja.
Bana, tukutane kwa Mkapa tarehe 22 kwa ajili ya mechi yetu ya viongozi wa Yanga pamoja na wasanii wa Bongo Flava.
Yeah. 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 Kama kawaida.